Yake anaondoka. Sasa wakati yeye anakuwaga kuiacha bodaboda ni ngumu, kwa sababu anakuwa nayo tayari ana mkataba. Kwa hiyo kuiacha inakuwa ni ngumu.
Unakuta kumbe pikipiki ni yake na bado anafanya wizi.
He. Mara nyingi mimi huwaga nawachukuaga wale ambao kwa sababu nilikuwa ni wauni wauni tu ambao walikuwa wanapewa mikataba anafanya kazi. Sasa mara nyingi mtu utakuta tunaweza tukazima tu bodaboda kwa mtu, umeona, tukawa tunafanyia hiyo shughuli. Kwa hiyo tukawa tunaiba hivyo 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 hivyo, tunaiba tunaiba tunaiba. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu hapa Dar es Salaam, alafu sasa mimi nikawa ni mtu maarufu sana ambaye natafutwa maeneo ya Manzese kule. Kanaona mtu natafutwa sana, na wizi wa kipindi kile ulikuwa ukikamatwa unachoma moto hapo hapo, yani unavalishwa pila, wanakupiga mafuta taa, unachoma moto. Nikaona hapa hali imekuwa ngumu, kabidi nifanyeje? Kabidi nihame mkoa hapa. Nikasema naenda wapi sasa? Nikasema hapa nitafute nauli niende Morogoro. Unaona? Kweli nikahangaika, nikabangaiza bangaiza, nikapata nauli, nikapanda gari, nikaenda zangu Morogoro sasa. Kufika kule bado hali ikawa ni ngumu sana nini, lakini nikawa naishi hivyo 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 hivyo. Mwisho wa siku ikafikia stage sasa bado ukawa swala la wizi bado likawa halijaniacha, yani bado likawa linaniandama sana. Nikasema hapa nifanyeje? Hapa niendelee kuna nini? Niendelee kuiba hivi hivi, nitakapofanikiwa nitaacha. Lakini sasa ile dhumuni na lengo la kutaka kunani la kutaka kuacha likawa lipo moyoni, lakini bado kuna msukumo fulani ambao unaniambia bwana, wewe endelea kuiba tu hivyo hivyo, kwa sababu ukiacha utafanya kazi gani? Hamna kazi. Sasa kule tulikuwa tunaiba wizi wa ng'ombe ule, tunawavizia Wamasai, tunawaibia ng'ombe, tunaenda tunaziuza, tunaibia Wamang'ati, tunaenda tunauza, hivyo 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 tunaiba, tunaenda tunauza, hivyo hivyo tunaiba, tunaenda tunauza. Bwana kati kwanza, unaona bana. Sasa kilichotokea pale, siku moja tukaenda kuwaibia Wamasai. Sasa Wamasai walikuwa na ng'ombe wengi sana, lakini kumbe wale Wamasai haikuwa mmoja wala wawili, walikuwa wako wengi sana wale. Sasa sisi tumefika pale, kama kawaida yetu, kama mimi najiamini ni kwamba hapa lazima tuibe tuchoropoke. Kweli tuliiba wale ng'ombe, na tunaiba, kumbe bwana wale Masai walikuwa wanafanya doria usiku, wakawa wanatufuatilia. Tufuatilia tufuatilia, sisi tunakimbiza ng'ombe, tunakimbiza ng'ombe, mara tulikuwa tunaiba pale tunaenda kuiuzia kijiji kingine. Unaona? Sasa tuko njiani hivi, unajua Wamasai hasira zao bwana, wakatuona bwana we, zilitembezwa panga, zilitembezwa fimbo. Mimi nikasema hapa sio pa kukaa hapa. Hapa sio pa kukaa. Kachoropoka. Nilipochoropoka pale nikabidi sasa nikimbie, nikimbie mpaka nikaja Morogoro mjini.
Ah, fresh fresh.
Nilipokuja Morogoro mjini nikaona hapana.
Ah, nipo Tabata huku ndugu yangu na kazi nakimbiza.
Hapa lazima nipande gari nifanyeje? Niondoke, kushapachafua tayari. Sasa narudi wapi? Nikawaza, nikirudi Tanga tarudi kupewa mikoba.
Nasema nipo Tabata huku na kazi nakimbiza.
Nikasema hapana. Narudi tena Dar kwa wanangu. Ikabidi sasa nifanyeje? Nikapanda gari pale usiku usiku ule, panda gari, nikapanda magari ya mizigo haya mpaka Dar es Salaam.
Halo. Nasema nipo Tabata huku na kazi nakimbiza.
Nimefika Dar es Salaam asubuhi ile nini
Eh.
kwa washikaji sasa. Washikaji walivyoniona, afadhali bwana tumerudi bwana. Da, tumekaa kinyonge kweli yani, si unajua nini ile.
Wale sasa wauni wenzako wale.
Wao ni wenzangu. Afadhali bwana umerudi bwana. Nikasema da bwana nimerudi bwana, si unajua tena nini, nimewamisi wanangu kweli yani. Poa bwana, si tupo bwana, karibu sana bwana. Poa poa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja huyo, yeye ndo na masuala ya wizi wizi ilikuwa ndo mishe zake. Sasa yeye alichokuwa anakifanya, yeye alikuwa na kikundi chake pale Dar es Salaam cha wezi. Wanaenda yeye kazi yake usiku, yeye ni yeye. Nyumba yake kama ana nyumba hivi, umeona. Sasa ile nyumba ni kubwa kidogo, ina vyumba kama vitano. Kama vitano hivi, umeona. Sasa ukifika usiku kazi yake anapika ugali mkubwa sana. Ugali wa wanaume, si unajua ugali wa wanaume? Ugali mkubwa sana, afu anaandaa na mboga nini pale, kila kitu safi. Anaweka pale, alafu anatuma washikaji. Yeye anasubiria tu washikaji wakija, wanagonga hodi pa pa pa. Wanaingia ndani na mzigo, Kabla kuhesabu mzigo ulioiba, wanafanyaje? Wanakula kwanza, kimaliza wanakaa wanahesabu mzigo, wanalala mpaka asubuhi.
Kwa ndo alikuwa kama ni bosi.
Ehe, yani alikuwa ni mtu ambaye anachora ramani wa sehemu fulani. Unaona? Nikamfuata rafiki yangu, bwana mimi nimerudi huko juu huko huko Morogoro nikoenda huko. Nimefanya majanga matupu huko mwanangu. Unaona bora nirudi zangu wapi? Da, akasema haina shida mwanangu, sisi tunapiga kazi ile ile tu, usijali.
Mm.
Kaambia baridi mwanangu, tuko pamoja. Basi bwana. Kama tunapiga kazi zetu za wizi sasa zile ta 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 ta. Siku nafanya doria na washikaji, tunaenda tunaiba, tunarudi, tunakula ugali wetu, tukimaliza tunakaa tunahesabu mali zetu pale. Tunahesabu, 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 tumepata kiasi kadhaa, tunaweka. Na kwa mfano kama tumeiba TV, hatuiuzi mwezi huo huo, yani tunakaa kama miezi mitatu hata minne. Utakuta ndani kuna TV flat hata tano zipo ndani zimekaa. Unaona? Deki ziko kibao ndani zime.
Yaani bidhaa zipo nyingi.
Umeona? Yaani sisi leo akisema leo anaziuza, anazifanya tu anaziuza, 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 tunakaa tunapewa chetu nini. Yaani ikawa kama ajira fulani hivi. Basi tumepiga piga kazi za wizi sasa mimi nikaa wakati mwingine nikaa na mimi najitegemea mwenyewe, naiba mwenyewe. Unaona? Sasa siku hiyo washikaji nikachukua washikaji wangu kama watatu hivi na demu mmoja.
Mm.
Tukawa kama watano na mimi ni mwenyewe watano jumla.
Huyo mwanamke naye ni mwizi.
Wewe mwanamke naye ni mwizi naye. Tukawa tukasemaje wa jamani, hapa inabidi tafute hela ya kula leo. Yule dada akasemaje, kuna kaka mmoja anataka simu ya kununua lakini kwa mtu. Nikamwambia basi haina shida. Watu tukafanye survey. Simu aina gani? Akasema anataka tu simu kubwa aina yoyote. Nikamwambia basi haina shida hilo. Tukaingia zetu Kariakoo pale kwenye daladala sasa mle. Kituo pale, kituoni pale tumesimama pale. Tupiga piga ramani, tupiga piga ramani, tukaingia kwenye gari moja.
Wote hao wangapi?
Wote tukaingia.
Wanne.
Kila mtu kapika kaingia mle ndani, kila mtu yuko busy na mambo yake. Sasa yule dada akaanza akasema, samahani kaka, naomba simu yako mara moja, kuna mtu anataka nimpigie simu, unaona?
Yule dada ambaye ni mwizi ni wa kwenu.
Ehe, ni wa kwetu.
Anazungumza na nani hapo?
Anazungumza na mkaka tu ambaye tumemkuta mle mle, yeye alipomwona tu ana simu kubwa, akasema huyu huyu tunaanza naye.
Ah, yaani ni abiria wa kawaida huyo jamaa.
Abiria wa kawaida yani.
Ndio.
Unaona? Sasa alipochukua ile simu akaandika namba. Kumbe ile namba anaandika ya kwangu. Unaona?
Mm.
Kaandika namba pale ka inapigwa. Mimi nikaa nimeweka vibration. Inaita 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 inaita. Anapiga tena mara ya pili inaita. Mbona hapokei simu huyu? Sema sasa mimi nikishuka simu nitashukia wapi? Sasa mbona ananifanyia hivi?
Yaani anazoga yeye kama ni mgeni.
Simu yangu yenyewe haina salio. Nikisema basi nikishuka nitampigia. Sasa nafanyeje lakini mbona ananifanyia hivi? Analalamika hapo.
Mm.
Mbia mwenzangu ananiambia basi haina shida, kama hapokei si atapiga tu, kwa sababu bado hatujashuka, ndo kwanza tu kituo cha ngapi hapo, kwani unashuka wapi sasa? Hata mnakushuka kwenyewe sikujui tatizo. Basi bwana, ya ngoja tuombe Mungu, anaweza akapiga tu sasa hivi ataikuta miss call. Haya haya. Basi akamrudishia simu yake, tukawa tumekaa, tukapiga kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Yule dada sasa alikuwa anapiga simu mwanzoni akalalamika, oh, simu yangu nimeibiwa jamani. Sasa nilivyosikia vile mimi nikainuka haraka haraka. Mara moja hii umeibiwa? Huo uongo bwana.
Wewe wakati wote nyinyi ni wamoja. Mm.
Huo uongo bwana, umeibiwa, umeibiwaje?
Mm.
Haiwezekani bwana. Hamna, nimeibiwa humu humu. Humu humu jamani, kweli jamani, simu mkoba huu hapa. Fungua mkoba, kunguta kunguta wote hamna kitu. Kweli kweli, hii kweli kweli jamani, hii kweli. Ngoja ngoja kwanza, ngoja. Mimi nikamwambia ngoja kwanza. Kwani namba yako unayo? Taja. Akataja, nikaandika, nikapiga ile simu sasa. Sasa katika kupiga, kataja ile namba alotaja, mimi sikupiga ile.
Mm.
Nikapiga ile miss call ile.
Ah, namba ya yule jamaa alikuwa amepiga mwanzo.
Nikapiga. Kupiga simu ikawa inaita kwa yule mshikaji.
Yule jamaa ambaye msamaria mwema sasa.
Ehe, ambaye ametoa simu yule msamaria mwema kumsaidia yule dada awasiliane na mtu wake.
Mm.
Simu inaita. Simu inaita tena inaita na mlio. Sasa kila mtu anajiamini, piga simu, piga simu, piga simu. Watu kila mtu ana simu yake, hamna mtu ambaye ameiba, umeona? Kila mtu anajiamini. Mimi nikasema hapa tunampeleka kituo cha polisi sasa hivi. Sio nini, tunazogoma zogoma pale na wenzangu nao wanasaidia saidia. Kufanyaje? Kuchangia ile mada.
Mm.
Kweli mimi nikachukua simu nikapiga bwana.
Kupiga nikakataa, nikapiga ile namba, niliandika tu ikataja namba yake nikaiandika, afu sikuipiga, nikapiga namba ile ya miss call. Nilipopiga mzee ikainaita. Kuita ha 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 ha, jamani huyu hapa, huyu hapa ila na mimi nikagongelea msomali.
Simu
Ha kweli jamani, watu wote tukaanza kumzogoma simu huyu kaiba kaiba.
inaita mfukoni kwake.
Inaita mfukoni kwake, kaiba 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 kaiba. Ile simu ile tukaichukua ile simu, nikaichukua mimi haraka haraka. Nikajua hapa ikichukua mtu mwingine itakuwa so. Nikachukua mimi haraka haraka. Alafu nikaishika hivi. Baba acha wizi, acha wizi. Huyo aendi polisi, tunamshtua tunampiga hapa hapa. Tukamteremsha kwenye kitu, kwenye daladala ile. Watu abiria wote sasa wakaanza kumzogoma yeye sasa. Kumbe maskini ya Mungu kaka watu alikuwa ametoa nini? Msaada tu mwanzoni, lakini sisi tumetumia staili ile kumuibia. Tulivyomshusha chini tukamwambia tembea, siku nyingine uache wizi sijui na nini, tunampiga yani ile kumtisha kwamba kaka watu jamani mimi sijaiba hiyo simu yangu, lakini hajasikilizwa hata na mtu mmoja. Kweli sisi tukaiba simu ile tukaondoka zetu. Akasema sasa tulipofika zetu kona, tunajua kituo chetu kituo ambacho tumekaribia kufika, tumeshuka pale kwa sababu ile tukio wakati linaanza yule dada alitarget kwamba kituo fulani mimi nashuka, sitaki kushuka kituo cha mbele.
Aisee.
Kwa alijua kwamba hapa tunapoelekea hapo kuna sehemu ambayo tuna chimbo letu. Tukishuka hapo tukimzogoma zogoma mpaka tutakaposhuka hapo tunakuwa tunaingia wapi? Kwenye chimbo letu. Kwa hiyo sisi wakati tunazogoma zogoma pale, tulivyoshuka pale, tulivyomshusha chini, tukazunguka tu nyuma, tukamwambia jamani sasa simu hii hapa. Mwambie alete hela tu mteja. Kweli tukamuuzia jamaa, piga hela.
Sasa hapo yani jamaa watu yule ambaye umemwibia hiyo simu hakuwa na hatia hata kidogo.
Hakuwa na hatia hata kidogo. Yaani nakiri kabisa hata
Yaani simu ni ya kwake, msaada alitoa yeye kupiga na bado ameibiwa na amepigwa.
kwa sababu sisi lengo letu ni kumuibia. Na lazima tutengeneze attention kwa watu kwamba wajue kwamba huyu mtu ni mwizi. Kwa hiyo sisi lengo letu limefanikiwa. Unaona?
Kwa hiyo kuna somo hapo kwa watu ambao muda mwingine wema wako unakuponza.
Kwamba wema, angalia wema, unafanyije wema wako, kwa sababu sio kila mtu akumsaidia. Hata kama kuna mwingine anatia huruma vipi, sio akumsaidia.
Wengine ni wabaya, wanafiki.
Wengine ni wabaya, kwa sababu binadamu, moyo wa binadamu ni kichaka sana. Huwezi kujua moyo wa binadamu unawaza nini, unafikiria nini. Unaona?
Kwa hiyo jamani, tuwe makini kwenye madaladala, masuala ya kutoa simu, msaada, sijui ni kumbe wengine ni wezi. Hii tekniki ni mpya, sijawahi hata kuisikia. Kwa hiyo unatakiwa kidogo tuwe makini kidogo, lakini hatutaki kuwe na roho mbaya kutoka wanyima watu. Wengine wana matatizo kweli, lakini sasa unamjuaje huyu ni hivi na hivi?
Yaani kweli. Yaani kweli.
Bora tu wewe bwana, mimi sina salio bwana, yaishe.
Yaani ni heri useme tu sina salio. Hata kama atakuwa ni mwema, sio mwema, lakini ni heri uwe useme tu sina salio.
Au bora tu umpe hela ya vocha akanunue vocha apige kwenye simu yake.
Bora useme kwamba nampa hela aende akanunue vocha. Umeona? Lakini kwa sababu wanasema ajali siku zote hujui inatokea saa ngapi, muda gani.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni ajali kwake. Na sisi tulitumia njia hiyo kumshtukiza.
Se.
Na sio yeye tu peke yake kumuibia. Tumeibia wengi sana kwa staili hiyo.
Huwezi kugundua.
Huwezi kugundua hata kidogo. Yaani huwezi kugundua sana.
Huwezi kugundua. Ni akili nyingi sana hapo zinatumika.
Yaani tulikuwa tunatumia akili nyingi kwa sababu tumekaa tumeona huu wizi wa kufanya pap, maana nimetoka kwenye wizi wa kupola na bodaboda, nikaona wizi huu sio mzuri. Kwa sababu unapopola mtu anakuitia mwizi. Sasa nikaona hapana, watu tafute wizi wa kufanyaje? Wa kuibiana kwa simu.
Na pale simu itakapokuwa watu kwenye daladala kama vile watu watasema bwana, hapo unafungwa mlango, ashuki mtu.
Hey.
Simu inapigwa, inalia simu yako.
Kama kuna mmoja sasa huyo, kuna huyo mmoja.
Hiyo utoki hiyo mzee.
Kuna huyo mmoja tulimuibia tayari. Yaani tayari simu inapigwa. Yule dada akasema haiwezekani. Lazima, kwa sababu tumetoka kituo cha kwanza cha pili tu, hamna mtu aliyeshuka wala aliyepanda. Wote tulikopo humu ndo humu humu ndani. Inawezekanaje mara moja hii niibiwe simu afu haipo kwenye mkoba? Haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo maana yake nini? Ni kitu ambacho ni kigumu ukiangalia. Ukiangalia hamna mtu aliyeshuka. Kusema watu wameshuka wengi, walioshuka labda wamekuibia. Hakuna mtu aliyeshuka. Na wakati tunaangalia, tunatembea, tukiona tu mtu kashuka basi kashatuharibia dili. Tunateremka, tunatafuta gari lingine.
Na ndio maana amsubirie vituo vingi, vituo viwili vitatu mnalianzisha.
Unaangalia tu kituo cha kwanza cha pili unaanza kufanya so. Yaani tunapoingia tu yule dada ndo kazi yake. Tunapoingia yule dada lazima aanze kufanyaje?
Na inapokuwa kwa mwanamke akikuomba kama hivyo, unajua sisi wanaume dhaifu sana kidogo kwa watu wake.
Na ndio maana sisi tulimtumia mwanamke.
Akiomba kaka, samahani, naomba simu yako mara moja hivi.
Lazima utoe. Kwa sababu sisi tulikuwa tuko wanaume, tulikuwa tuko watatu. Na mimi wanne mwanaume. Na yule mdada alikuwa watano. Kwa hiyo timu yetu ilikuwa watu watano.
Sasa maana yake tukimtumia mwanaume, wewe kumpa simu mwanaume mwenzio ni ngumu. Labda mwanaume aende kwa mwanamke, afu mwanamke aende kwa mwanaume. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo tunaangalia hapa. Hapa wa kwanza kufanya so nani?
Mm.
Akiona mwanamke siku zote yule mwanamke wetu ambaye tunamtumiaga kwenye wizi, huwaga ana target wanaume. Anajua kwa sababu huyu hawezi kuchomoa.
Na ndo njia rahisi, lakini kadaika pale kidogo.
Ehe. Anajilegeza, analia kweli kama ana shida, yani ile jamani nisaidie kweli, yani nakwenda hata sikujui. Na kweli alivyovaa vaa unaweza kusema huyu wa Mbwinde, kumbe ni mjanja, ni mtu wa mjini muda.
Mm.
Mimi nimemkuta mjini, ni mwizi wa hatari.
Ni mwizi wa hatari. Aise,
Kwa hiyo ndio hivyo tukawa tunawaibia watu wengi sana, na hakuna mtu ambaye alishawahi kugundua hata siku moja wizi ule.
ni ngumu kugundua.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tunaiba kwa staili ile sana. Mba ile naingia kwenye daladala, kumwambia mtu niazime simu yako nimpigie, mwisho wa siku kumbe simu yenyewe unayopiga ni ile ile, baadaye tunakuja tunaiba, alafu tunakuja tunaziuza.
Mm.
Kwa hiyo kwa siku tunaweza tukuta tuna simu 3, 4. Kwa simu kubwa, kwa simu 3 au 4 ni hela nyingi. Sisi waga hatuna hasara kwa sababu hatutoi hela kununua kuchukua simu.
Mm.
Sisi tunachukua simu ambayo mtu
Na mkishuka kwa zogo kama hivyo, manake hata nauli ya daladala hamlipi.
hatulipi. Yaani hata nauli hatulipi. Yaani hata hatulipi. Na konda ukishaingia akianza kukulea anambia subiri nitakupa. Sasa naenda mbali, subiri nitakupa.
Una
Yaani lazima umzuge konda ili afanyeje? Akunani, ajue kwamba huyu bado abiria wangu ninaye masafa marefu.
Mm.
Na siku zote kuna siku moja kuna konda mmoja alinikalili sura.
Mm. Mm.
Alinikalili sura kwa sababu sisi ruti zetu zilikuwa ni za eneo moja.
Mm.
Kwa hiyo alinikalili sura, alijua kwamba huyu kuna michezo waga anafanyaga, lakini sababu ni konda naye ni mwana, hakuwa na zogoma aina yoyote. Ila tu alikuwa nikishapanda, kishaona nimepanda mimi, lazima atoe taarifa kwa abiria zake kwamba jamani, kuweni makini jamani, watu wengi humu kwenye gari.
Mm.
Unaona?
Anatoa tangazo kabisa.
Lakini sasa akisema vile mimi nakausha kimya na nyamaza, ni kama sio mimi.
Mm.
Na nikishasikia tu amesema vile, siku nikiona nimepanda gari la kwake, basi lazima hiyo zogoma zogoma lifanywe na watu wengine. Mimi siku lazima ni nyuti. Nifanye kama ni abiria tu wa kawaida. Lakini niwe makini pale wanaposhuka wenzangu na mimi niwe nimeshuka. Yaani nisiendelee kukaa. Kwa hiyo ndio huwa tunafanya hivyo, tukafanya hivyo, tukafanya hivyo. Kuna siku moja sasa hiyo nakumbuka nilikuwa niko maeneo ya nyumbani hivi, nilikuwa nimetoka nyumbani nikasema leo sina hela ya kula, alafu wenzangu naona wako mbali mbali, ngoja nikatafute tena namna ya wizi.
Mm.
Nakumbuka akili, yani nilikuwa natumia akili sana kwenye kuwaibia watu. Kuna siku moja bwana, kulikuwa kuna maduka haya mawili ya. Mmoja alikuwa anauza perfume, mwingine alikuwa anauza vyombo hivi vya manyumbani hivi vya glass hizi nini vya udongo hivi.
Mm.
Nilikuwa na duka lake kubwa tu, na huko alikuwa ni mdada na huko pia alikuwa ni mdada.
Mm.
Ni maduka mawili tofauti.
Ah, wote wadada hao.
Ehe, ila wote ni wadada.
Mm.
Nikasema leo hapa lazima nitumie akili mpaka nifanyeje?
Mm.
Mpaka nipate kitu. Unaona?
Ulikuwa uko vibaya hiyo siku, huna ramani kwenye kile kikundi chenu ambacho mkiiba kama hivyo ma TV sijui madeki mnapeleka pale, ambao walikuwa ni kama nyinyi ndio mpo chini ya hiyo, tuseme kama lebo sasa ni nyie.
Nilikuwa niko vibaya sana, sina ramani, sielewi. Ile pale tulikuwa tunafanya usiku tu.
Ah, ile na ni wizi mkubwa mkubwa, sio visimsimu.
Ule ni wizi sio vya simsimu. Sisi tulikuwa tunavunja kabisa, tunaingia ndani, tunaiba, tunaondoka.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ila sasa huu hapa huu ndio tunaofanya sisi wa timu yangu, timu ya watu watano wale, ilikuwa ni wa binafsi ambao hawahusiani na kule.
Au binafsi, ofisi ya juu hiyo.
Hii ofisi haijui. Yaani ile kwamba kwa sababu kule vitu vikichukuliwa, labda tukiiba pesa ndio tutagawana kwa siku hiyo. Ila kama ni TV tumeiba kwa siku hiyo, hatuwezi tukaiuza kwa siku hiyo hiyo.
Mm.
Lazima kwanza ikae miezi mitatu, minne, ipotee kwanza, so lipungue, alafu ndo ipigwe bei.
So lipungue. Mm.
Kwa hiyo hapo tulikuwa tunalipwa kwa mwezi, yani tunalipwa ile kwa mwezi.
Ah, mmeajiriwa kabisa.
Yeah. Tulikuwa tunalipwa kwa mwezi kwa sababu yeye alikuwa ni kama tu anazikusanya anaziweka ndani.
Lakini mnauza roho. Mm.
Alafu yani hapo akai na mwanamke, akai na mtoto, anakaa peke yake.
Mm.
Anazikusanya anaziweka ndani alafu anaziuza. Akishaziuza kwa hiyo sisi ndio tunakuja tunapewa posho zetu sasa zile.
Mhm. Hiyo siku sasa kwenye hayo maduka.
Kwa sasa siku hiyo bwana nimeenda zangu, fika pale nikakaa kwanza pembeni.
Mm.
Nikaangalia yale maduka yalikuwa yako mbalimbali kidogo hivi kama mita mbili, kama mbili au moja hivi. Yani yamekaa hivi. Ila yamekaa yani sambamba yani. Hapa katikati kuna maduka mengine, alafu yenyewe yako kwa pembeni hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nikaangalia nikasema hapa target yangu, point yangu naweka point mbili.
Mm.
Na point A na point B. Point A nikaweka kwenye perfume, point B nikaweka kwenye duka la vyombo.
Mm.
Nikasema hapa lazima nitoke na kitu.
Mm.
Aidha pesa ama nitoke na nini? Ama nitoke na nani na simu.
Mm. Mm.
Basi siku hiyo sasa nikawa nimekaa pale nikapiga hesabu, nikazipiga hesabu zile frame, nikasema naanzia A. Nikaenda kwenye point A pale ambapo ni perfume.
Mm.
Kafika pale kamsalimia yule mdada, mambo safi, nikaulizia ulizia perfume shilingi ngapi? Ah, shilingi kadhaa. Ah, sawa bwana, ila nilikuwa nina shida ya kununua simu. Simu gani?
Mm.
Ah, simu kubwa tu. Kubwa aina yoyote tu nilikuwa na shida nayo, maana najua tena mambo yangu, kazi zangu hizi nahitaji sana simu, afu simu sina. Ah, kwa na shida na simu. Ah, haya, yule dada hakuniambia kama anauza ama hauzi. Lakini nikamwambia ila mimi sitokei mbali, mimi natokea hapo tu kwa yule dada ambaye anauza vyombo hapo. Huyo mimi ni ndugu yangu kabisa, yani ni dada yangu. Ah, kweli eh. Kweli ni dada yako? Eh, ni dada yangu kabisa.
Na hayo maduka ni majirani.
Ni maduka ni majirani, japo kidogo anaweza akatoka pale akatembea kidogo ili kwenda kwa mwenzie, lakini ni majirani. Kwa naambia tu duka la pale ni sister wangu yule. Ah, kweli eh. Ah, basi vizuri. Kwa hiyo nataka simu, nilikuwa nataka simu bwana. Hebu kwanza ngoja basi kwanza nikaongea na dada kwanza pale kama ana hela nijaribu kujua atanisaidiaje. Kwa nikatoka tena pale dukani kwa yule wa perfume nikaenda kwa vyombo. Nilipofika kwa vyombo, fika pale nikamwambia dada, vyombo shilingi ngapi ngapi hapa? Akanitajia tajia bei nini. Nikamwambia samahani bwana dada, ila nilikuwa nahitaji kama unaweza ukaniuzia simu yako. Akasema mimi simu yangu siuzi. Nikamwambia sawa. Lakini simu yako ni aina gani, kwani ina uwezo gani? Akasema mimi simu yangu uwezo wake sijui, ila ni Samsung. Akasema ni Samsung. Nikamwambia basi sawa, haina shida, naweza nikaiona nikaikagua. Akasema hapana. Akasema hamna, wewe niamini. Nikamwambia wewe niamini kwa sababu mimi dada yangu mbona yule pale wa perfume pale, yule dada yangu kabisa.
Ah, sasa wewe naye ukamwambia yule naye dada yako. Ikiwa na wewe
Ai, mimi dada yangu kabisa. Kumbe naye namdanganya hapo, kumbe naye nishamdanganya kwamba huyu ni dada yangu, kumbe sio dada yangu. Umeona? Sasa akasema yule ni dada yako? Eh, dada yangu yule pale. Kwa hiyo wewe nipe tu simu mimi niangalie tu, mimi siwezi kukuibia. Ah, basi haina shida. Shika angalia, kwa sababu mimi sijui simu yangu haina gani. Kaambia basi haina shida. Mimi nikachukua ile simu nikaiangalia, ngoja nakaa hapo nje kwa hao vijana hapo, wamekaa hapo nje. Nakaa mimi nipo hapo. Kwa ukitaka simu yako mimi niko hapo. Haya basi akaniamini sasa. Akasema hey.
baada ya kujua wewe ni ndugu wa yule jirani yake.
Kweli nikatoka pale, nikaja nikakaa na wale vijana. Jamani vipi mnaendelea jamaa? Safi bwana, kwema kwema kwema. Nikakaa, nikaa nakagua kagua simu ile, nikaminyaminya, nikajua kanielekeza kabisa na loki, loki kiingia loki, loki ni hii. Nikamwambia sawa. Mimi nilivyokaa pale chini, kitendo cha kwanza tu nikabadilisha loki. Kabadilisha loki, nilipobadilisha loki tu. Kapima mazingira, nikaangalia huku na huku, nikaona hamna watu ambao wananitazama, hamna mtu ambaye ananiangalia, wale wote wako kwenye maduka yao, wako serious, wamekaa tu hawana chochote wanachokifanya, wametulia huko, wako busy.
Mm.
Nikaona hapa ndo nafasi ya kuondoka. Nikainuka nikawaaga vijana pale. Jamani, mimi naenda hapo mara moja, narudi. Wala wakanitikia haina shida blaza, poa poa poa. Nikatoka, nikaondoka zangu. Kweli nilivyoondoka hivi ndo nikaa nimeondoka na simu moja kwa moja sasa.
Mazima.
Mazima yani hiyo. Huku nyuma mimi sikujua lililokuwa linaendelea. Imadi mimi simu nimeshapata na nikipika pale nikatafuta mteja fast. Unajua sisi waga tukitafuta mteja fast. Simu uhakika hii hapa hii hapa, nikaiflash yani katoa vile kila kitu, futa kila kitu. Kama jamani simu hii hapa mpya fresh nini?
Na waga wezi wanauza simu bei ya hasara. Unakuta simu ya 500,000 inauzwa hata 100,000.
Hey, mimi cha muhimu nipate pesa ya kunisave siku hiyo. Yaani mimi siangalii kwa sababu nikisema niendelee kuiuza kwa bei, mwisho wa siku nitakuja kumuuzia mwenyewe nilomuibia.
Itakaa
Hey, itakaa sana afu itakuja itakaguliwa, mwisho wa siku nitakutwa nayo mimi. Kwa hiyo hapana. Siwezi kufanyaje? Siwezi kukuvumilia. Kwa lazima niuze bei ya hasara ili itoke mikononi mwangu mapema.
mapema. Na vile wabongo tunapenda vitu cheap, vitu vya bei rahisi.
Kwa basi ikawa ndo hivyo.
Mm.
Basi nikawa nimeiba, nikasema basi kumbe.